Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Washindi watano wamegawana kitita cha shilingi milioni 161,467,950 baada ya kubashiri kwa usahihi mechi za soka katika draw ya kampuni ya M-Bet ya Perfect 12 inayoendelea nchini. Wakizungumza na MCL Digital, washindi hao wanaeleza.
Baada ya kuja ofisini tena ilikuwa siamini kabisa, lakini baada ya kufika ofisini pale ndo nikaamini sasa, kumbe nimeshinda kweli. Mimi ni mjasiriamali na kitu kikubwa nachofikiria kwamba ni kuangalia tu kuendeleza kwenye biashara zangu. Washindi hawatengenezi, M-Bet haitengenezi washindi kabisa.
Nilikuwa naomba ni beti nishinde sababu mamangu anaumwa apata hata hela matibabu. Ilikuwa Jumapili, watu wengine wanajiuliza kweli huu mshindi ni wa kweli? Ushindi huu ni kweli kabisa. Wala hamna mtu anayeweza kufanya joking kama hii eti aje atengeneze watu atangaze kuwa ni mshindi. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Nilipiga simu sana kwenye customer care kuuliza, lakini haikupokelewa, ila baadaye Bwana Allen ndo alinipigia simu. Mimi kuanzia leo nimeamini kweli ni nyumba ya mabingwa. Kwa mimi nashauri aliyekuwa na sita asisite tena. Ukishinda ni halali na utapata hela yako.
Mimi kwa jina naitwa Meshack Ngole. Pindi naanza kubeti sikuamini kama kweli wao wanashinda. Ila tu nilikuwa nacheza tu kusema ngoja na mimi niwe, maana nilipoona wenzangu wengi wanatoka. Nilikuwa siamini na mimi nikajaribu, nikaona bahati yangu imenitokea. Hizi taarifa za kushinda nilinipata nikiwa dukani, duka la blaza wangu. Ndio nikazipata, nikaona napigiwa simu. Hapo mkeka nilikuwa bado sijaangalia kama nimeshinda. Nilipopigiwa simu ile akaniambia nije huku Dar es Salaam, nikamwambia nakuja Jumatano. Akasema tunakutana Alhamisi.
Naye meneja masoko wa kampuni ya M-Bet Tanzania Allen Mushi akaeleza kuwa washindi hao wameongeza idadi ya Watanzania ambao mpaka sasa wamefaidika na michezo ya kubahatisha ya kampuni hiyo.
Washindi wa Perfect 12 kipindi hichi wamekuwa ni wengi kidogo, tofauti na zamani ambapo kwa tunashuhudia washindi wanakuwa wawili ama mmoja, lakini draw ya tarehe 14 imetoa washindi wa Perfect 12 watano. Mbele yetu kwa sasa hivi tunao washindi watatu, wawili tayari walishakuja jana ofisini, ambao mmoja alikuwa anatoka mkoa wa Zanzibar na mwingine alikuwa anatoka mkoa wa Tanga, ambao tayari wao leo walikuwa na udhuru, kwa hiyo wameshindwa kufika leo, lakini tayari jana walifika na tulishawakabidhi pesa zao. Hawa washindi wote watano kwa ujumla wamejishindia ama wamegawana shilingi milioni 161,477,950. Sasa kwa kusema hivyo pia kuna wale washindi wengine ambao waga wanabashiri michezo 9, michezo 10 na michezo 11 kwa usahihi kupitia Perfect 12. Sasa kwa washindi ambao walibashiri michezo 11 kwa usahihi katika siku ya draw ambayo ilikuwa tarehe 14 walikuwa ni washindi 185, na kwenye hao watu 185 waliweza kugawana kiasi cha shilingi milioni 3,035. Kwa washindi ambao walibashiri michezo 10 kwa usahihi wenyewe walikuwa ni 1272, ambao hao pia kwa ujumla waliweza kugawana shilingi milioni 2,600,000. Lakini pia kuna wale ambao walipata nafasi ya kubashiri michezo 9 kwa usahihi ambao wao walikuwa 2027. Kwa ujumla wao pia waliweza kugawana shilingi milioni 2,027,000. Tunaendelea kusema nini? Kwamba M-Bet kupitia Perfect 12 inaendelea kutoa washindi kila siku. Hawa ni mamilionea wengine ambao tunawaingiza katika hesabu za Perfect 12 mwaka huu. Na mara kwanza tulikuwa na milionea 11, lakini kwa hawa watano walioongezeka ina maana tuna mamilionea 16 kwa mwaka huu peke yake. Ni zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetoka sasa hivi kupitia Perfect 12. Na kwa kupitia tu Perfect 12 tunasema kwamba ni sehemu pekee kupitia sports betting ambapo tunapata washindi wa ukweli.